A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo kwanza ni Hamas kupinga mpango wa usitishaji mapigano ulioletwa na rais wa Marekani Donald Trump. Hali kadhalika Hamas baada ya kukataa mpango wa rais wa Marekani juu ya usitishaji vita, imetoa maelekezo yake kuwa ingependelea kuwa kuwepo na mkataba ambao utamaliza vita kamili, viishe vita, badala ya kukubali mkataba ambao ni wa siku 60 kwa nia ya kutaka kuwapata mateka wanaoshikiliwa ili wapate kuendelea na mashambulizi yao. Wakati juhudi za kutafuta njia ya kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza zikiendelea, Israel inaendelea na shughuli zake za kuangamiza Wafalastini, ambapo katika muda wa saa 24 zilizopita tayari imewaua Wafalastini 24. Karibuni katika taarifa hii kwa kile kinachopita katika ukanda wa Gaza, na hii ni wajibu wetu kama Waislamu pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema, man lam yahtamu bi umuri almuslimin falaysa bimuslimi, mtu ambaye haimtii hima wala hayamsumbui matatizo yanayowakumba Waislamu wenzake, basi yeye si katika Waislamu. Israel na wanamukawama wa Falastini wanaopigania uhuru wa Falastini zimechukua misimamo tofauti kuhusiana na pendekezo la Rais Donald Trump wa Marekani la usitishaji mapigano kwa muda wa siku 60. Ripoti zinasema kuna ukosefu mkubwa wa mahitaji hasa ya chakula katika ukanda wa Gaza, huku watu wakiendelea kuteketea na kufa kutokana na njaa. Saa kadhaa baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kutangaza kuwa Israeli imeridhia masharti ya usitishaji vita vya Gaza kwa siku 60 na kuwarai wanamukawama wa Palestine Hamas nao pia wakubali pendekezo hilo, pande mbili hasimu zimechukua misimamo inayotofautiana. Waziri wa mambo ya kigeni wa serikali ya Kizayuni ya Israel, Israel Gideon Saar, ameonyesha kuunga mkono tangazo la Trump akisema utawala mjini Tel Aviv unaikaribisha kwa mikono miwili nafasi yoyote inayowezesha kuachiwa huru kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa Gaza. Kupitia ujumbe katika mtandao wa kijamii wa X, mwanadiplomasia huyo amesema fursa ya aina hiyo haiwezi kuachwa ipite, na hilo linaungwa mkono pia na idadi kubwa ya wananchi wa Israel. Katika tangazo lake kwenye mtandao wa Truth Social, Rais Trump amesema kuwa Israel imekubali masharti ya pendekezo ya usitishaji vita kwa muda wa siku 60. Trump amesema anatarajia usitishaji mapigano kwa miezi hiyo miwili utaanza mapema wiki ijayo, na amewataka wanamukawama wa Palestine Hamas wakubali pendekezo hilo, akionya kuwa hali itakuwa mbaya zaidi iwapo Hamas watakataa pendekezo hilo. Amesema siku 60 hizo zitatumika kutafuta njia ya kuvimaliza kabisa vita vya Gaza, jambo ambalo Israel imekuwa ikilipinga ikisema haitosita vita hadi pale kundi la Hamas litakapokomeshwa kabisa. Kwa upande mwingine, pendekezo hilo ambalo limewasilishwa kwa Hamas kupitia Qatar pamoja na mambo mengine linajumuisha kuachiwa kwa awamu mateka wote waliosalia wa Israel. Mapema kundi la Hamas limeashiria kuwa tayari limefikia makubaliano ya kusitisha vita, lakini halijaweka wazi iwapo limeridhia pendekezo la Trump. Hamas inashikilia msimamo wake wa kutaka mkataba wowote utakaofikiwa na Israel uvimalize kabisa vita hivyo vya Gaza na Israeli iondoe kikamilifu vikosi vyake kwenye ardhi hiyo ndogo ya Palestine. Afisa wa kundi hilo Tahir An-Nunu amesema wanamukawama wa Palestine Hamas wako tayari na wana dhamira ya kutafuta mkataba, lakini msimamo wao ni bayana, wanataka vita hivyo vya miezi 21 hadi sasa vifikie mwisho wake. Ujumbe wa Hamas ulitarajiwa kukutana na wapatanishi wa Misri na Qatar jana siku ya Jumatano Julai 2 mjini Cairo kujadili pendekezo la Trump. Hamas imesema itakubali bila pingamizi kuachia mateka 50 waliosalia wa Israel kwa mabadilishano ya kuondoka kikamilifu vikosi vya Israel. Israel yenyewe inasema haitovimaliza vita hivyo hadi pale Hamas itakaposalimu amri Kuweka chini silaha na viongozi pamoja na wanamgambo wake kuondoka kabisa katika ukanda wa Gaza. Ikiwa kila upande utaendelea kushupalia matakwa yake, itakuwa vigumu kwa pendekezo la Trump kuzaa matunda yoyote yale. Katika eneo la kusini mwa Gaza, msemaji wa idara hiyo Mahmoud Basal ameliambia shirika la habari la AFP kuwa watu watano wa familia moja wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya kombora la Israeli kulilenga hema la watu wasio na makazi kwenye kitongoji cha Al-Mawasi. Picha zinazoonekana na ambazo zimetolewa na AFP kutoka hospitalini jirani na Nasser kwenye mji wa Khan Yunus zinaonyesha madaktari wakiwatibu watoto wadogo waliotapakaa damu. Upande wa kaskazini, watu wanne wa familia moja wameuawa kwa shambulizi la anga la Israel, huku wengine watano wakiuawa pia kwa kombora lililorushwa na drone kwenye kitongoji cha Deir al-Balah. Israel inasema mashambulizi yake yote hayo yamefanikiwa kuwatokomeza wanamgambo wa Hamas na kuharibu miundombinu yao. Tukiangazia kwa kifupi athari za mashambulizi ya vita vilivyokuwa vikifanyika vya siku 12 baina ya Israel na Iran. Mji wa Bat Yam umekuwa kama Gaza baada ya mashambulizi ya makombora ya Iran dhidi ya Israel. Gazeti la Israel la lugha ya Kibrania limeripoti kuwa mji wa Bat Yam katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel sasa unafanana kabisa na maeneo yaliyoathiriwa na vita ya ukanda wa Gaza baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran dhidi ya utawala wa Israel. Gazeti la Calcalist limeripoti kuwa kwa mujibu wa data mpya, watu wasiopungua 18,000 wamehamishwa kutoka katika nyumba zilizolengwa na mashambulizi ya makombora kutoka Iran baada ya nyumba zao kuteketezwa na Iran. Kati ya idadi hiyo ya watu 12,000 wamehamishwa mahotelini na waliosalia wamepatiwa makazi katika nyumba za kupanga. Wachambuzi wa mambo wameelezea kuwa miji minne ikiwemo Bat Yam, Tel Aviv, Rehovot na Ramat Gan imeharibiwa pakubwa na mashambulizi ya makombora ya Iran, huku uhaba mkubwa wa nyumba ukiwakumba walowezi waliokimbia makazi yao. Tzvika Brot, meya wa mji wa Bat Yam, amefichua hasara ya uharibifu mkubwa uliosababishwa na mashambulizi ya makombora ya Iran dhidi ya miji hiyo. Meya huyo ameendelea kusema kuwa shambulio la siku moja la Iran limesababisha uharibifu mkubwa kuwahi kushuhudiwa katika ardhi zote zinazokaliwa kwa mabavu, si tu huko Bat Yam. Makadirio yaliyofanywa yanaonyesha kuwa uharibifu uliosababishwa na makombora ya Iran utapelekea kupanda kwa bei za nyumba kwa muda. Utawala haramu wa Israel ulitekeleza mashambulizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mnamo mwezi 13 Juni kwa kuungwa mkono na Marekani na kuwaua makamanda kadhaa wa ngazi za juu wa kijeshi, wanasayansi na raia wengine kadhaa wa kawaida wakiwemo wanawake na watoto. Siku hiyo hiyo vikosi vya ulinzi vya Iran vikiongozwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC vilianzisha operesheni kubwa ya kulipiza kisasi dhidi ya utawala haramu wa Israel kwa jina la Ahadi ya Kweli namba 3. Hayo ndio tuliyoweza kuyapata katika taarifa zinazoendelea kwa yale yanayopitika katika ardhi tukufu ya Falastini, ambapo serikali ya Kizayuni ya Israeli kwa kushirikiana na serikali ya Donald Trump, rais wa Marekani, wameendeleza mpango wao wa kujaribu kutaka kuwahamisha Wafalastini katika ardhi zao, ama kwa kuwatoa wao wakiwa hai au kwa kuangamiza wote kwa pamoja, ili wapate kuichukua Gaza na kuimiliki wao, wapate kufaidi mali zilizopo katika ukanda huo. Tusisahau ndugu Waislamu kufanya dua kila siku kwa kusoma Suratul Fil na Suratul Lahabi kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu aivunje mipango ya Donald Trump na kina Netanyahu ya kuwamaliza na kuwanyang'anya ardhi yao wa Falastini. Mwenyezi Mungu awapelekee shari inayoweza kuwashughulisha ili Wafalastini nao waweze kuishi katika nchi yao kwa amani na salama na kufurahia maisha kama wanavyofurahi wanadamu wengine kote ulimwenguni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.